Wanawake 300 wa jamii ya Maasai wamefunzwa jinsi ya kujihusisha na miradi ya kujipatia mapato. Wanawake hao sasa wanafunzwa jinsi ya kutumia taka na kutengenezea mkaa. Katika mradi huo uliofadhiliwa na serikali ya kaunti, wanawake hao pia wamefunzwa kutengeneza kinywaji cha yogurt kutoka kwa maziwa badala ya kuyauza madukani.
Na ulimwengu mzima kiukweli. Baba, pokea utukufu kwa Yesu Kristo.
Ole oleng tenkaraki kitotoni tenkolong enkata naado, aomonu pee.
Tafadhali mkuje hapa na listi zenyu ili tuweze.
Nini watafanya na kina mama katika wizara zao? In brief.
Hapa na ningesema ya kwamba Waswahili wanasema ya kwamba safari huanza na
Tumeng'ang'ana na policy na kila kitu, na ndio sasa tuko hapa, na ni kweli tutaendelea.
Ndiposa tunaambia wamama waweze kushikana na kuweza kutengeneza briquette na pia kufyetua matofali wao wenyewe ya simiti pamoja na mchanga pamoja na matope ili waweze kuuza na kuweza kujimudu kimaisha. Ingine tukiongezea ni mambo ya shanga. Tumeanza hiyo group ya shanga, Ushanga Initiative, ambayo tunauza ushanga zetu kwa ajili ya utamaduni na tunauza, tunaweza kulipa karo ya shule. Kwa hivyo tukishikana pamoja, tunaomba gavana wetu aweze kutushika mkono kama Enduet Women Group, wamama wa Rombo kwa pamoja, ili tuweze kusimamiwa kufunza watu wengine.
Ndio tuko na haya ya kuwafunza akina mama leo, lakini kuna mengi ambayo tunaweza wafunza akina mama. Nyingine labda tungalikuwa na wakati ni msimamo hapo ya kuhakikisha nyumba za kina mama za Kimasai zimebadilika. Hiyo ni project.